Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Je, ni mtu ambaye upo kwenye kipindi cha uchumba, ndoa, au upo kwenye kipindi cha kuachana na mwenzi wako, ni ex wako, na kuna majanga mengi na maumivu mengi yanakuandama hata kama umeokoka? Kumbuka hayo masuala ya mahusiano hayaangalii ulokole. Unaweza uwe umeokoka, lakini linapotokea swala la mahusiano, unaweza kuacha wokovu, unaweza kuacha imani, unaweza kuacha biashara au masuala ya uchumi, unaweza kuacha masuala ya kijamii, hata kuwatenga watu fulani. Lakini pia unaweza kupata changamoto kwenye masuala yote ya maisha yako, hata ya kiafya, kuzorota hadi kunywa sumu na kujiua au kuterekeza afya yako. Kwa swala la mahusiano, kwa nini inakuwa ni changamoto? Kwa sababu ni swala la hisia. Hisia huwa ina sauti kubwa kuliko akili. Nafsi ya mwanadamu ina akili, ina hisia na maamuzi. Sasa maamuzi ya watu wengi duniani yanaenda na hisia kuliko akili. Mungu anaweza kuwa anasema hili, lakini kwa sababu ya majanga yanayokukuta au tofauti, uchukue maamuzi yasiyo sahihi hata kwa kupuuza sauti ya Mungu. Ndio maana hilo jambo si la kupuuza. Kwa kama unataka amani, unataka furaha, unataka nguvu kwenye maisha yako na uweze kutawala masuala ya ndoa, uchumba, talaka, uhusiano na kitu chochote kinachohusiana na mahusiano, zingatia haya mambo, yatakusaidia. Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kuzingatia ni kujua kanuni. Kanuni ni kitu cha msingi. Sheria, maarifa ni kitu cha msingi. Sheria yoyote inasaidia kuongoza mwanadamu, na hakuna chochote hapa duniani kisicho na utaratibu fulani. Iwe ni mahusiano ili yafanikiwe yana utaratibu, iwe ni ndoa ili ifanikiwe ina utaratibu, iwe ni biashara ifanikiwe ina utaratibu. Yaani nazungumzia maarifa juu ya kile kitu. Kwa hiyo kanuni za uchumba au kanuni za ex unapoachana au mpo na talaka, kanuni za ndoa ni hizi. Uchumba, usigawe tendo la ndoa kabla ya ndoa, itakula kwako. Usigawe na kujitoa kupitiliza we mwanaume kabla ya kupata huyo mtu, itakula kwako. Lakini ex, usitumie mwili wako kumshawishi kwamba atarudi. Unaenda kuzini tena kabla ya kukurudisha, itakugharimu na italeta giza kwenye maisha yako, kwa sababu mwisho wa mwisho ni kama umejidhalilisha na umejitoa. Mwisho atakuwa anakutumia na anakuacha, anakutumia, anakuacha. Ndoa, msinyimane, labda kama mmepatana kwa ajili ya kufunga au kuomba, lakini msinyimane na msilale vitanda tofauti. Utofauti unapotokea, uwe ni mwepesi kuomba msamaha. Usiwe ni mwanaume ambaye ni mgumu kuomba msamaha, au usiwe ni mwanamke ambaye ni mgumu kuomba msamaha. Unapokosea, omba msamaha, ishi kwa upendo. Mwanamke amtii mume wake na kumnyenyekea, hata kama hana fedha, hata kama ni maskini, hata kama hana kazi. Mnapoleta upendo, Mungu atawabariki. Lakini we mwanaume, mpende na kumheshimu mke wako. Hiyo ni Biblia inavyosema. Mkienda kinyume na, hakuna baraka. Hakuna baraka nje ya familia yenye upendo. Ndio maana mlipokuwa mnapendana, Mungu alikuwa anawabariki. Lakini mmoja alipoanza kuchiti, kutembea na malaya, kukosa uaminifu, kufanya mambo ya ajabu, baraka zikaondoka. Kwa hiyo rudi kwenye misingi ya upendo. Cha pili, uaminifu na upendo huleta baraka. Cha tatu, maisha ya mapenzi ni hapa tu duniani. Baada ya hapo hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo mapenzi yasije yakakutenga na Mungu. Wengi leo kwa sababu ya wapenzi wameacha imani, wameacha kwenda kanisani, wameacha kuomba kwa sababu wana maumivu ya mapenzi. Kumbuka, msaada pekee unaoweza kukuondolea majanga ni Mungu tu. Ndio maana Yesu akasema yeye ni mume wa wajane na baba yatima. Ndio maana Yesu akasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nanyi nitawapumzisha. Ndio maana asilimia kubwa wengi wanaokuta wana maumivu ya mapenzi, ninapoomba au tunapoomba au ninapowafundisha kwa neno la Kristo, wengi wanapata raha, furaha na wanafunguliwa. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia, lazima amini, kitu cha tatu cha kuzingatia ni kitu cha nne cha kuzingatia ni majadiliano mazito kabla ya kuoana na mtu. Leo kuna watu wameachishwa kazi baada ya kuoana na leo ni maskini, wameachwa, hawahudumiwi tena kwa Kwa sababu hawakujadili kile kitu. Wengine leo wanapitia majanga juu ya masuala ya mahusiano na ndugu zao kwa sababu hawakujadili. Kwa hiyo kilikuja ghafla na sasa kimeleta utofauti. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni kujua ndoto yako na kuitimiza. Kuna wengi wametelekeza ndoto yao kwa sababu ya ndoa au mahusiano. Sasa kuna wengine pia wameacha kazi eti kwa sababu ya mapenzi. Wengine walikuwa kabisa ni wanafunzi wameacha eti kwa sababu ya mapenzi. Utateseka. Usitelekeze kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa sababu ya mahusiano. Kumbuka mahusiano ni kitu temporal na mwanadamu huwa haeleweki. Leo anacheka, kesho atalia. Leo anakwambia I miss you, kesho anakwambia I hate you. Leo anakwambia my darling, my kachumbai, my chocolate. Kesho atakwambia my shetani, my sumu. Yaani atakuita majina ya ajabu, wewe kinyago nini, na wakati leo anakuita asali ya moyo. Kuwa makini, usiache kazi yako, usiache huduma yako, usiache kitu ambacho ni kusudi la maisha yako kwa sababu ya mapenzi. Penda mtu anayependa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huyo ndo ametumwa na Mungu. Lakini anayetaka uache kusudi lako, labda kazi, labda masomo, kwa sababu ya mapenzi, huyo ni shetani, kwa sababu kazi ya shetani kuchinja, kuiba na kuharibu. Soma Yohana 10:10. Lakini Yesu anataka kukupa uzima kisha uwe nao tele, na maana atakusapoti kile kitu unachotaka kufanya. Lakini sita ni kujua muda wa kusema inatosha. Mpo kwenye uchumba, mtu haeleweki, hapigi simu, hahusiki kwa lolote. Wewe ndo wa kupiga simu, kubembeleza, kumpa mwili, kuhonga, kufanya kila uchafu, alafu bado unashikilia. Kimbia haraka. Lakini kitu cha saba ni maamuzi magumu. Chukua maamuzi magumu kwenye maisha yako. Kuna wakati vitu vingine usipochukua maamuzi magumu utaumia. Kuna wakati unateswa kwenye uchumba. Kuna wakati hauna wazazi hawakusapoti kwenye maisha kwa sababu ya mahusiano fulani. Sasa wewe unakuta ni mahusiano ambayo ni mazuri, lakini kumbe ni masuala ya mikataba ya uganga na uchawi, labda familia. Kwa hiyo utakosa vitu vya muhimu. Kwa hiyo chukua maamuzi, mkimbilie Mungu. Lakini kitu cha nane, ina maana uwe na upendo. Mpende mwenzako kwa nafsi tu, kwa kutumia akili, maamuzi na hisia. Lakini Mungu ndo umwage moyo wako, akili yako na fahamu zako na nguvu zako. Kwa sababu gani? Mwanadamu haeleweki. Leo anaweza kuwa anacheka, kesho akalia. Leo anaweza kuwa anatoa tabasamu, kesho amenuna. Leo anaweza kuwa anakwambia nakupenda sana kachumbani, kesho atakwambia nakuchukia sana wewe kinyago. Leo anaweza kukwambia kwamba bila wewe siwezi nikaishi. Leo anakwambia nikiishi na wewe yani nahisi ni kinyaa na hakuna raha na amani. Sasa utagundua mwanadamu yeye ni mwanadamu tu. Kwa hiyo tegemeo lako namba moja ni kwa Mungu. Namba moja lazima awe ni Mungu, au namba 9. Namba ya mwisho ambayo ni ya kwanza ni Mungu. Mungu yeye ndo mtoa majibu na nabii wa maisha yako. Wengi leo wameingia kwenye matope na wanajuta kwa sababu ya mahusiano. Wengi leo mahusiano walitamani au walihisi yatawapeleka mbele na kuwafanikisha, leo yamewarudisha nyuma na yamewaachia maumivu makubwa sana. Kuna mtu ulikuwa naye lakini leo ameondoka. Baada ya kuondoka, leo una maumivu makubwa sana, una mateso makubwa sana, unaishi maisha yasiyo na amani kabisa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uliweka tumaini lote kwa yule mtu. Sasa ameondoka. Tumaini likiwa kwa mwanadamu, matokeo yake ni majanga, maumivu na kilio. Tumaini linapoenda kwa Mungu ni wokovu, furaha na amani. Sasa wengi mioyo yetu tumewapa wanadamu. Mungu akaona wivu, akaharibu yale mahusiano. Leo tunateseka. Lakini mioyo yetu tukimpa Mungu, hayo mahusiano ndo yatadumu. Kumbuka, watu hawatupendi kwa sababu ni watu fulani. Watu wanatupenda kwa sababu ya thamani tuliyoiweka ndani yetu. Tukiwa na Kristo Yesu ndani yetu, tunapata ile thamani kwa sababu yeye ni nyota ya asubuhi. Lakini tunapomuondoa Mungu kwenye maisha, thamani haipo. Unampenda rais kwa sababu ya cheo, si kwa sababu yeye ni fulani. Ndio maana wakiwa watu wawili wamepangwa mbele yake, rais na balozi wa mtaa, utachagua upande wa rais, na yule balozi wa mtaa akiwa rais na huyo akiwa balozi yule rais, Utachagua upande wa rais. Kumbe watu hawatupendi kwa sababu ni fulani, wanatupenda kwa sababu tuna hadhi fulani. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu tuongeze hadhi ili watu watuheshimu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Ndio maana pia maandiko yanasemaje, uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Uzuri ni ubatili. Kwa hiyo chochote chenye kumcha Mungu kinaongeza thamani, kwa sababu Mungu ni thamani ya thamani zote. Kwa hiyo jifunze hilo, lifanyie kazi, litakusaidia kwenye safari ya maisha yako ya mahusiano, uchumba, ndoa na pale talaka au tofauti na migogoro inapotokea kwenye mahusiano yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Kama una ndoa ina changamoto, unapitia magumu, una hujui ufanyeje, talaka ndo hiyo inakuja au imeshapatikana, kuna uwezekano wa kuitengeneza ndoa yako 100%. Lakini inawezekana hujui ufanye maamuzi gani kwenye uchumba. Nitafute, Mungu atakusaidia, atakupa mwelekeo. Lakini pia inawezekana upo kwenye ndoa ni maumivu, changamoto haziishi, au umeachana, kila unayempata anakuacha, hakuna yanayoendelea mazuri. Ndoa yako wewe umeachwa, umetelekezwa, hauna furaha wala amani, na umekataliwa, wenda malaya ndo wameongezeka, wamekuja kuchukua ndoa yako. Hayo yote Mungu atakusaidia. Usiache kututafuta, kuna ushauri, kuna vitabu na mamilioni ya watu wameona matokeo. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.